Good news ambazo zimetufikia katika dawati letu ya leo, na taarifa ambayo imetufikia ni taarifa kutoka tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kuna tangazo hapa ambayo ni good news kwa Watanzania wote ambao watakuwa na sifa hizi, kwa ndugu jamaa na rafiki, basi unaweza ukamdokeza, bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekubali kutoa kibali chake kwa ajira zifuatazo. Naomba nisome taarifa hii kama ilivyonifikia ili wewe uweze kuelewa na kumtaarifu mwenzako. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imepata kibali cha ajira za watumishi wa kada za afya, na ajira hizo ni 8,070 kwa ajili ya hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati, pamoja na walimu, ambazo ajira hizo za walimu ni 13,130, na walimu ni wa shule za msingi na sekondari watakaofanya kazi chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Lakini hivyo pia wahitimu kutoka vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya walimu wa vyuo vya afya vinavyotambuliwa na serikali watatangaziwa namna ya kutuma maombi ya kazi kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 Aprili. Lakini pia nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa astashahada kwa maana ya certificate, stashahada kwa maana ya diploma na shahada kwa maana ya degree. Lakini pia kuna taratibu za uombaji, kuna utaratibu umewekwa hapa. Waombaji wote wenye sifa watume maombi kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Naomba nirudie, ni ajira.tamisemi.go.tz. Tangazo hili linawahusu wahitimu wa kozi za walimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Naomba nirudie, tangazo hili la walimu linawahusu wahitimu kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022. Waombaji waliowahi kutuma maombi yao awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira wanatakiwa kuuisha taarifa zao kwenye mfumo, sio kuzituma tena, ni kuuisha ili kusudi waweze kuziona. Kwa hiyo huo ndo mchongo mpya hapa mjini. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa, marafiki, ni vyema ukamtaarifu ili naye aweze kupata chance, kupata nafasi hiyo. Yes, of course, endelea kuwa nasi Mo7 News, the best of updates.